Karibu sana mtazamaji katika sehemu yetu ya pili ya taarifa yetu ya habari. Mimi naitwa Beni Mwanantala. CAG, mkaguzi mkuu na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali, anaendelea na ziara yake ya kukagua mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa Standard Gauge. Na hapa tupo mtazamaji, ni mpakani mwa ujenzi wa kipande cha Dar es Salaam Morogoro na Morogoro hadi Makutupora mkoani Singida. Na kama ambavyo unashuhudia ziara sasa inaendelea na tunakwenda kuona mengi, lakini ukumbushe tu alipokuwa Morogoro pale aliweza kuangalia station ya Morogoro, akaingia mpaka ndani katika station ya Morogoro na akaweza kuangalia mambo mbalimbali, na kisha mara baada ya hapo akatoka akaendelea na ziara yake. Kinachofuata ni kwenda kwenye mahandaki. Kunani huko? Karibu mtazamaji, mimi ni Beni Mwanantala. Mtazamaji, asante sana. Kama nilivyokujuza kwamba sehemu ya pili ya taarifa yetu ya habari inaendelea, na sasa tumefika katika eneo la mahandaki. Mahandaki ambapo mtazamaji, treni yetu ya umeme ya abiria pamoja na mizigo itakuwa inapita chini ya mlima kama ambavyo unashuhudia, linaingia kwenye shimo hili alafu linakwenda kutokea upande wa pili. Hii ni zaidi ya kilomita 1 mtazamaji, kama ambavyo unashuhudia, na CAG anafanya ziara ya kutembelea mradi huu na sasa yupo ndani ya mahandaki. Ninaye hapa kwa haraka haraka Injinia Karumuna, karibu sana Injinia Karumuna, mtu ambie kwa haraka haraka tunnel namba 2 ambayo ni refu kuliko yote, nini kinachoendelea kwa sasa?
Kwa sasa kama unavyoona hapa tumemaliza kufanya backfilling. Backfilling yani kurudishia kifusi katika ule mdomo wa kuingilia. Na ukienda upande wa pili kule pia tumefanya zoezi hilo kwamba tunarudishia kifusi cha mdomo wa kuingia wa kutokea pamoja na kuandaa ile viaduct daraja ambalo litaivusha ile reli yetu, treni yetu ambayo itakuwa inapita juu ya reli ya MGR ya zamani na kuingia upande wa pili kule kwenye mlima. Kwa hiyo itavuka reli ya zamani, itavuka na mto na kuelekea upande wa pili. Ukiendelea kule mbele mtaona
Tutaenda kuona. Lakini maandalizi ya kutandika reli vipi ndani?
Maandalizi ya kutandika reli yako katika hatua za awali, kama vile tunaandaa sleeper, maana hili tunnel yenyewe inakuwa na sleeper zake special kwa ajili ya kuingia kwenye handaki.
Kwa mataruma ya kwenye handaki ni maalum.
Yeah, mataruma yake ndio mtakuja kuona.
Tutakuja kuyaona. Asante sana Karumna.
Karibu sana.
Mtazamaji, mimi ni Beni Mwanantala, twende ndani ya handaki tukamwone CAG akiwa na mkurugenzi mkuu wa shirika la reli Tanzania TRC na wahandisi wengine wakiangalia mradi huu wa ujenzi wa reli ya kisasa ya Standard Gauge.
Na hapa tulipo kutoka kwenye kilele kabisa cha mlima juu mita 140 hapa ambapo lakini pia kuunganisha ditches kutoka kwenye tunnel pamoja na ditches za kwenye alignment. Na kwa ujumla kazi ya tunnel imeshafika zaidi ya asilimia 90 na ditches za zote.
Mtazamaji, kama ambavyo unamshuhudia sasa CAG akiwa na timu yake pamoja na mkurugenzi mkuu wa shirika la reli Tanzania TRC, hao unaoona wanalikagua handaki letu, na nikwambie tu hili ndilo handaki refu kabisa hapa nchini Tanzania likiwa na urefu wa zaidi ya kilomita 1, ambapo treni itapita kwa ndani, sehemu ya kuingilia na sehemu ya kutokea. Alafu inavyofika katika sehemu ya kutokea hapo kwenye mdomo huo unaposhuhudia ule mdomo unaoona, itavuka kwenye daraja hili ambalo linakatiza pembeni kabisa ya mto Mkondoa na kwenda upande wa pili. Sasa mtazamaji, katika mazungumzo mwenyeji wake mkurugenzi mkuu wa shirika la reli Tanzania TRC Masanja Kungu Kadogosa akazungumzia lengo la kuwekwa mahandaki haya, yani sababu kubwa ya mahandaki haya kujengwa ni nini hasa, anamuelezea CAG. Sikiliza.
Najua umeshaelezewa kwa nini tumeamua kufanya hivi. Mahandaki kama haya ni a bit expensive, ujenzi wake ni expensive. Lakini ukiangalia reli yetu ile imefata mto. Yes, na walifanya hivyo kwa sababu imejengwa miaka mingi na Wajerumani, kwa sababu walikuwa wana teknolojia ya kuweza kupasua milima. Kwa hiyo walikuwa wanafuata kontua za mto. Lakini sasa kwa sisi, kwa madhara ambayo tumeyapata na hasara ambayo tunaingia kila mwaka, ilikuwa hizi gharama tukubali kwamba hali kusema kwamba tufuatilize reli ipite kule ingekuwa ni hasara zaidi. Kwa hiyo ndio maana tumeamua kwenda against kabisa. Hii reli inaenda hivi, lakini sisi tumekunyoka. Lakini vile vile na urefu na mwendo kasi wetu, kutokana na mwendo kasi ile imeenda kwa mienda sana, lakini sasa kwa sisi mwendo kasi tulionao uwezo ukaenda kwa kunja kunja. Kwa hiyo tumepita milimani kote mpaka Gulwe. Baada ya Gulwe inaelekea kwenye hali ya kawaida.
Before the rainy season, We are focusing the complete the piers which are located at the riverbed. Then the six of them will become later. As you see at the riverbed, the piers are ongoing. In a short time, we will start to assembly of the steel girders which arrived to site, and the backfilling activity of this abutment is ongoing. Then we will start to connect all the piers. We are working here with the day shift and the night shift because this is the most critical location of the project. As you know, the longest tunnel and the longest bridge will connect each other. That is why, as you see, we are working. Asante.
Mtazamaji, mara baada ya mkurugenzi kuzungumza, sasa ikafika zamu ya mgeni rasmi CAG mwenyewe Kichere, ambapo hakusita kulipongeza shirika la reli Tanzania TRC kwa maana ya wafanyakazi, lakini pia hata mkandarasi ambaye anajenga reli hii kwamba kazi inakwenda vizuri licha ya kwamba wamekuja kikazi na wao katika masuala mazima ya ukaguzi.
Kadogosa, kwanza kabisa nikushukuru kwa kuongozana na mimi kuja kuangalia ni nini kinaendelea kwenye mradi huu mkubwa sana wa kitaifa ambao leo tumeanzia Dar es Salaam, tumepita lot 1, tumemaliza, tumepita lot 2. Lakini pia niwapongeze wakandarasi na wahandisi washauri pamoja na timu yako ya usimamizi kwa maana project engineers ambao uko nao kwa kazi ya kusimamia kazi hii, kwa kusimamia kazi hii kwa umahiri mkubwa. Tumeona structures ambazo zinajengwa zinaonekana ni nzuri, kila kitu, madaraja, hizi tunnel ambayo tumepitia inaonekana ni tunnel nzuri, limejengwa vizuri. Niwashukuru sana kwa kazi kubwa ambayo wanaendelea kufanya. Nadhani mtaendelea kufanya hivi, mmalize kazi hii kwa wakati mwafaka ambao mmepangiana kwenye mikataba ili Watanzania waweze kutumia hizi facility. Kama nilivyosema, na mimi nasema tu kwamba nimekuja na timu yangu ya wakaguzi kufanya kitu kinaitwa technical audit ambayo wataendelea kuwepo, mimi nitaondoka, lakini wao wataendelea kuwepo na nitarudi baadaye tena, Mwenyezi Mungu akipenda, kuja kuona tumefikia wapi na kuwasimamia kuona kwamba tunamaliza hii kazi kwa haraka ili na nyinyi muendelee kufanya kazi. Kama ulivyosema, nadhani tumekubaliana tutatoa ushirikiano mkubwa tuweze kutekeleza majukumu yetu ambayo ni ya kikatiba, kuweza kuambia wananchi kupitia bunge kwamba nini kinaendelea na huu mradi unaendeleaje. Kwa hiyo niwashukuru sana.
Mtazamaji, mara baada ya ugeni wetu kuondoka, kama ambavyo unashuhudia hapo akiwa katika maandalizi ya kuondoka, tukamtafuta mhandisi meneja mradi msaidizi ambaye yeye sasa anasimamia eneo hili la kipande cha Morogoro hadi Makutupora. Atueleze tu kwa ujumla kuhusiana na ujenzi wa reli ambapo anatuambia tumefikia zaidi ya asilimia 47 kipande cha pili cha kutoka Morogoro hadi Makutupora. Huyu ni mhandisi Christopher Mangwela, anatiririka.
Kwa sasa hivi tunaendelea vizuri, tuna zaidi ya asilimia 47 mpaka kufikia tarehe ya leo. Lakini mkandarasi amekuwa akiendelea na kazi mbalimbali hasa za ujenzi wa madaraja, tukizingatia kwamba karibuni tunatarajia kuwepo na mvua kubwa ambazo tunahisi zinaweza tukaathiri. Nyuma yetu kama mnavyoona ni andaki kubwa kuliko yote, kwa maana refu kuliko yote, andaki namba 2 ambalo limeunganishwa na daraja kubwa pia yenye takriban mita 487.5 ambalo linaendelea kujengwa. Sasa hivi mkandarasi ameshasimika nguzo zote katikati ya mto Mkorofi Mkondoa, ili pale ambapo itakapokuja kuanza mvua basi tujikute tuko juu na kuendelea na kazi za superstructure. Tunatarajia kuwa na nguzo takriban 15 kwa maana ya abutment 2, lakini piles 13 ambazo ziko spaced katika mita 34.9 kila moja, kutoka moja kwenda nyingine. Na sasa hivi kazi inaenda vizuri, lakini pia mkandarasi anafanya kazi za ujazaji wa zile abutment kama tunavyoona hapo nyuma. Excavator zikishirikiana na mashine zingine zinafanya backfilling kwa maana ya kujaza sasa kuja kupata level ambapo kutakuwa na makutano kati ya tunnel letu na daraja.
Na kwa ujumla mahandaki mengine yakoje, yale mengine namba 3 na namba 4?
Kwa sasa hivi andaki namba 3 na namba 4 yanaendelea vizuri. Andaki namba 4 liko asilimia 88 na andaki namba 3 liko takriban asilimia 53, na yote yanaendelea vizuri. Andaki namba 4 sasa hivi tunafanya kitu kinaitwa final lining. Final lining ni ukaziaji wa mwisho kabisa wa andaki, na tuko kwenye hatua nzuri kabisa na mkandarasi anaendelea vizuri bila matatizo yote.
Naam, mtazamaji, na hiyo ndiyo ziara yetu ambayo tulikuwa na CAG, mtazamaji akiwa na timu yake wakiwa wamekuja kutembelea mradi wetu wa ujenzi wa reli ya kisasa ya standard gauge, lakini pia wamekuja kikazi kwa maana ya kwamba wamekuja katika suala zima la ukaguzi na kuweza kuona namna ambavyo mradi huu unaweza kumalizika kwa wakati kwa mujibu wa mkataba ulivyowekwa baina ya TRC pamoja na mkandarasi. Mtazamaji, na kama ambavyo nashuhudia sasa viongozi mbalimbali, timu ya CAG, viongozi wa shirika la reli Tanzania TRC na wale wa mkandarasi wanashuka kwenda kwenye magari na kuelekea sasa katika majukumu mengine ya kitaifa. Nikiripoti kutoka hapa pembeni tu ya handaki namba 2 ambalo ndilo refu kuliko yote Tanzania, Beni Mwanantala, TRC, Reli TV, Kilosa.